Tunaondoka sasa hivi katika mji wa Kinshasa hapa Kongo, ndio tupo airport hivi sasa. Tunaruka kuelekea Addis Ababa Ethiopia, na tutalala Ethiopia. Kesho majira saa 4 asubuhi tutaondoka Ethiopia kwa maana Addis Ababa na kufika majira ya mchana muda saa 6:30 mpaka saa 7 tutakuwa Dar es Salaam inshallah. Ninalowaomba washabiki wa Simba, pamoja na pongezi zenu nyingi mnazotupa, pamoja na kushukuru kwa kile ambacho kimetokea jana Kinshasa, na waomba na kuwasihi kwa sasa, kwa kuwa mapambano yanaendelea na bado malengo ya Simba hayajatimia, na wasihi waacheni wachezaji bila mapokezi yoyote, iacheni timu katika uhuru wake. Tunarudi kesho Jumatatu, tunaingia kambini kwa ajili ya safari ya kuelekea Musoma kuwakabili Biashara kabla ya kucheza na Al Ahly tarehe 23. So tusingependa kuona mapokezi yoyote. Sisi ni klabu kubwa, sisi ni timu kubwa. Kwetu mapokezi mpaka pale tunapokuwa tumeshinda mataji au tumefikia malengo. Hatuwezi kufanya mapokezi ya airport kwa kuwa tu tumeshinda ugenini. Najua mmefurahi, najua ni jambo jema, najua mmetengeneza rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kushinda ugenini kwenye Champions League group stage, lakini bado haitoshi kuja kutupokea airport. Waacheni wapokeane wao, sisi tusubirie malengo yetu. Simba ni kubwa sana kupokea na airport mida hii.